Mume na mke mote, nyote mtakapokuwa katika ndoa yenu mjihimize na sheria, mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza, jihimizeni muyaheshimu mke kwa mume. Na katika vitu ambavyo vinastahili kuheshimika sana ni swala tano. Jitahidi mke kwa mume, sala tano msizipotezi, sala tano msizipoteze, sawa. Mpaka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema wa idha kana an-nasu kulluhum, tumsikie Sheikh al-Islam, wa idha kana an-nasu kulluhum yunkiruna an yatazawaja ar-rajulu bisariqatin au zaniya au shariba khamr wa nahwi dhalik fayajibu an yakuna inkaruhum litazawuji man la tusalli a'zamu a'zam biittifaqi al-a'imma. Ikiwa kwamba ulama wote wamekaripia mtu kusubutu kumwoa mwanamke mwizi, unamwoa mwanamke mwizi, mwanamke mzinzi, watu wote hawakubaliana na hili, muslimuhum wa kafiruhum, hata Waislamu hata makafiri unaenda kumleta mke mwizi, familia yote mkubali? Haikubali. Mzinifu, hata wakafiri wakubali. Mnywaji wa pombe labda hilo. Fayajibu an yakuna. Kwa hiyo ikiwa kama watu wanakubaliana kwamba haya ni makosa kumuoa mwanamke mwenye sifa hizi tatu, basi kumuoa mwanamke asiyesali ni baya kuliko hayo. Fa inna allati la tusalli sharrun min az-zaniya was-sariqa wa sharibati al-khamr, eti mwanamke asiyesali ni mbaya kuliko mwanamke mzinzi, kuliko mwanamke mwizi, kuliko mwanamke mnywaji wa pombe. Kumuoa mwanamke asiyesali ni baya kuliko kumuoa mwanamke mzinzi, kuliko mwanamke mwizi, kuliko mwanamke mnywaji wa pombe. Na mwanaume ndio hivyo hivyo, kuolewa na mwanaume asiyesali ni baya kuliko kuolewa na mwanaume mzinifu, mwanaume mnywaji wa pombe, mwanaume mwizi, yule kibaka anaendaga usiku kuiba watu, huyo ni bora kuliko mwanaume asiyesali. Kwa hiyo tujihimize sana tunapokuwa kwenye ndoa zetu kuheshimu sheria, kila kitu ambacho dini imesema tukiwekee maanani. Usikidharau ukasema mke wangu hawezi kuniacha, tushapendana, mume wangu hawezi kuniacha, tushapendana, tushaishi kiasi fulani. Roho inaenda inabadilika, inachoka. Watukufu wa Islam, mpaka ilifikia hatua Sheikh Al-Fauzani Allah muhifadhi anasema haya maneno ni yanukuu kwa herufi, falau imtana'at an adaiha alzamaha bidhalika wa adabaha. Ikifikia hatua mke wako anaacha kusali, inalazimika umlazimishe na umwadabishe. Fa in sallat wa illa harumat alayhi liqamatu ma'aha, ikiwa atajirejea kasali sawa, na kama kufanya hivyo mwanamke asiyesali ni haramu kuishi naye, ni haramu kuishi na mwanaume mwanamke asiyesali, pia ni haramu kuishi na mwanamume asiyesali. Wakadha alayhi ijbaruha ala tarki almuharramati wajtinabiha, pia mke wako akiwa na tabia za kufanya vitu vya haramu inakulazimu umlazimisha aviache. Allah anasema rijalu qawamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wanawake kwa sababu Allah aliwafadhilisha wao akawapa huo usimamizi. Sura An-Nisa aya 34. Waqala ta'ala, na Allah akasema ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na familia zenu, wake zenu dhidi ya moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto ambao utakuwa yani kuni zake ni watu na mawe. Suratu At-Tahrim aya 6. Watukufu wa Islam, alhijabu au alwilayatu walqawamatu walhijabu walafafu laysa urfan ijtimaiya wala mawruthan qabaliyya yaqbalu at-tanazula walmusawama innaha diyanatun nataqarrabu biha ila Allah rijalan wan nisa arrijalu qawwamun ala an-nisa. Wanawake wafahamu kwamba usimamizi wa mwanamke, usimamizi wa mwanaume katika kuolewa kwake, yani hauwezi ukajiozesha nafsi yako, mwanaume ndio msimamizi. Wanawake wafahamu kwamba mme wako kuwa msimamizi wako nyumbani. Wanawake wafahamu kwamba kuvaa hijab, wanawake wafahamu kwamba kujiweka mbali na uchafu, haya mambo haya si mambo ya ada ya nchi fulani wala si mambo ya kurithi ya kikabila kama labda ni mambo ya Kiarabu. Ni mambo ya dini, ibada ambazo tunamwabudu Allah kwazo, tena sio ibada za wanawake tu na wanaume. Kumwacha mwanamke we mwanaume ambaye yuko msimamizi wake anavaa atakavyo, ujue utaulizwa kwa Allah tabaraka wa taala, ujue utaulizwa. Na ndio maana Allah akasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Alikusudia msimamizi kabla hajaolewa, msimamizi utakapomuoa, msimamizi katika hijabu yake, msimamizi katika kuwa kwake mbali na mambo ya uchafu ya zina. Allah tabaraka taala anamwambia Mtume kwenye Qur'an sura Taha aya 132, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, wahimize, waamrishe, amrisha familia yako sala, wasubirishe kwayo. Yani unalazimika kumwamsha mke wako asali alfajiri, mume wako usimwache analala ankoroma, iko na goroma, anakoroma mpaka asubuhi. Ukitaka kumwamsha atakupigana ngumi. Wewe mwanamke wewe, nitakupasua wewe, muamsha asali. Mke anapenda usingizi, aamshwe asali, hakuna mambo ya kulala. Hiyo gisi mnapopoteza sala ya alfajiri mnaisali mchana, ndio baraka inaondolewa nyumbani kwenu, mtafikia hatua ya kuchukiana. Mtume ndio alivyoamrishwa hivyo kwenye Qur'ani, afahamishe familia yake. Bali Allah alimsifu Mtume Ismail kwenye Qur'ani kwenye sura Maryam aya 54 mpaka 55, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Yani maana mtaje Ismail, wakumbushe habari za Ismail, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni rasul, mtume, nabii. Katika mambo ambayo amesifika kwayo, wakana ya'muru ahlahu bisalati wazaka, alikuwa anaamrisha familia yake kusali na kutoa zaka, anaamrisha kusali. Kwa hiyo mwanaume, jua kwamba wewe utaulizwa kwa Allah zidi ya familia yako. Kama familia yako haisali utaulizwa. Chunguza, mchunguze mke wako, watoto wako wanasali. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, kullukum ra'a wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni walinzi. Kila mtu duniani kuna kitu analinda na kila mtu ataulizwa kuhusu anachokilinda. Arrajulu fi ahlihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanaume nyumbani kwake ni mlinzi, ataulizwa kuhusu kile anachokilinda. Yani mwanaume kwa mke wako inabidi kufuatilia harakati za mke wako, kufanya kheri na kuacha mabaya, utaulizwa kama ukuzifuatilia. Mwanaume uko shekhe, uko mtu wa dini, eti mke wako anasikiaga taarabu, anakuambia unashtuka, bwana, mimi kwa sijui yule mwanamke kumbe anasikia taarabu, anasikia. Hujui mwanamke wako jinsi anavyotoka nyumbani, jinsi anavyorudi, anaendaga wapi, hujui, umekaa tu umezubaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema, walmar'atu fi baitihi walmar'atu fi baiti zawjiha wa waladihi ra'iyah wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke kwenye nyumba ya mume wake na watoto wa mume wake, watoto wa mume wake. Sisi Mtume alisema wa waladihi, akusema wa waladiha, na watoto wa mume. Wale watoto ni kweli kweli wewe ndio uliwazaa mwanamke, lakini watoto wanahitaji, wananasibishwa kwa baba. Kwa hiyo mwanamke unachunga nyumba ya mume wako, kuisafisha na vinginevyo, anaingia nani, anatoka nani, na watoto wa mume wako unawalinda hata ikiwa wewe hukuwazaa, na utaulizwa mwanamke kwa kile ulichokilinda. Hivyo ndio kisa Mtume anavyosema sallallahu alayhi wasallam. Tumsikilize kwanza Sheikh Fauzan anasema, fazawju mas'ulun an zawjatihi, eti mume ataulizwa kuhusu mke wake, wa hiya mustar'an alaiha wa huwa mustar'an alaiha, na yeye ni mlinzi kwake, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa kuhusu yeye anachokichunga, khususan wa anna turabbi auladah, hasa hasa mwanamke ndo analea watoto. Watoto mara nyingi wanalelewa na mwanamke, hiyo ndio desturi, kwa sababu anayekuwa nyumbani mara nyingi ni mwanamke, ndio anakuwa nyumbani. Wewe unakuwa huko kazini unatafuta riziki, ndio mara nyingi. Kwa hiyo ndio iko nao muda mrefu, na ndio maana watoto huwa wanampenda mama kuliko baba, kwa sababu wanadamu wameumbiwa kupenda kile ambacho wamezoea kukiona kuanzia kwenye utoto. Asikudanganye mtu eti kwamba watoto ni pesa tu. Kuna wanaume wako hivyo, Watoto ni kwamba tu pesa tu, mimi nawatumia tu pesa, nawatumia pesa. Presence yako kwa mtoto inahitajika, hata uwe kabwela choka mbaya, huna lolote. Jihimize sana kutoa tupa watoto wako angaliki wadogo. Bora ulale njaa, lakini ujihimize kuishi na watoto. Mtoto anaamka anamuona baba. Mtoto akifanya kitu kadogo, baba yuko hapo. Mtoto akitaka kuelekezwa, anaelekezwa na baba. Hilo ukilifanya litasababisha mtoto akupende. Na kama limeshindikana kutokana maana na kazi, basi pindi unapomaliza tu kazi, harakia sana nyumbani kwako. Kwa na ile mazoea kukaa na watoto wako wangaliki wadogo, watakapokuwa wakubwa watakuwa wamekuzoea, lakini ukiwatupilia wangaliki wadogo, wallahi watakapokuwa wakubwa usitegemee razi zako utazipika kwenye some. Nitakutolea razi mimi, hiyo razi utaipika kwenye some, hakusikii. Sheikh Fauzan anaendelea anasema, watarasu usratah, mwanamke ndo anakuwa anasimamia kiongozi wa familia watoto. Fa idha fasadat akhlaquha wa ikhtalla dinuha, ikiwa mwanamke tabia zake zimeharibika na dini yake ikawa na upungufu, afsadat alayhi auladahu wa ahli baitihi, basi mwanamke atajikutana ameharibisha watoto. Mwanamke akiwa na tabia mbovu atawaharibu watoto wote. Na kwenye haya ni maneno ya Sheikh Fauzan na nukuu kwenye kitabu chake Al-Mulakhas al-Fiqh. Na hivi vitu 13 nimevinukuu kwa Sheikh Fauzani kwa kuvibadilisha badilisha na kwa kuongeza na kwa kupunguza kwenye kitabu Al-Mulakhas al-Fiqh. Lakini kuna maneno mengine ameyasema mazuri yanaambatana na hapa, si katika hichi kitabu chake, nimehifadhi walillahi alhamd. Anasema hivi: idha da'at al-mar'atu da'a albayt, wa idha da'a albayt da'a al-awlad, wa idha da'at albuyut da'a almujtama. Allah muhifadhi Sheikh Fauzan. Utakapokosea tu katika kuoa, ukaoa vibaya, nyumba imeharibika. Unamwona mwanamke msikiaji wa mziki, wallahi watoto wote watakuwa wanasikia mziki. Unamwona mwanamke ajihimizi na kuvaa nguo za Kiislamu, watoto wote watatembea uchi. Unamwona mwanamke ambaye si msikiaji wa madarasa, ni vigumu watoto kusikia madarasa, labda udirikiwe na huruma wa Allah. Anasema Sheikh Fauzani, mwanamke akishaharibika, nyumba imeharibika. Nyumba ikiharibika, ndio watoto hao. Hatukusudii mtumishi, ndio watoto hao, japokuwa na mtumishi naye ataingia miongoni mwao, na jirani ambaye alikuja kuishi hapo ataingia miongoni mwao. Na watoto wakishaharibika, nyumba zote zimeharibika. Nyumba zikishaharibika, si ndio jamii? Kesho tunakuwa tunakosa hata mashekh wa kutoa mawaidha, wanakuwa shekhe watapeli. Tunakosa maduat, wanakuwa watapeli. Tunakosa watu wa murua wa heshima mjini, vurugu, watoto wanakuwa barabarani, wezi wanakithiri, vibaka wanakithiri, watu watovu wa adabu, watu hawana adabu, matusi yamewajaa kwenye midomo yao. Kwani ni kwa sababu mwanamke akishaharibika, wanasemaga ministry wa defense, mwanamke ni ministry wa defense. Kuna ministry wa defense katika nchi, waziri wa kuziwia ule kwenye nchi. Nchi ikiharibika, pakiwa vurugu nchi, pakiwa vitani, tatizo yakuwa katika ministry wa defense. Na nyumbani pakiwa dosari katika watoto, mama. Mara nyingi watoto wanakopi yale ambayo mama anayafanya. Hiyo ndio Sheikh Fauzan amesema. Kwa hiyo tuwachague wanawake kwa utulivu, kwa sababu kumchagua mwanamke kana kwamba unachagua watoto. Ukimchagua mwanamke mbaya, maana yake unachagua watoto wabaya. Unajichagulia watoto wako wabaya kabisa, usimlaumu mtu, laumu nafsi yako. Chagua mwanamke mzuri, maana yake unachagua watoto wazuri. Tena hilo kuchagua hatukusudii sura, tunakusudia akhlaq na tabia. Sheikh Fauzan anaendelea anatoa nasaha, anasema fa'ala almuslimina an yattaqullaha fi nisaihim, Waislamu nyote mcheni Allah kwa wanawake zenu. Wayatafaqadu tasarrufatihin, ni juu lako mwanaume kufuatilia habari za mke wako, kaenda wapi, kaenda kufanya nini, yuko wapi, mbona mimi simuoni, anafanya nini, kwenye kichwa chake ameweka nini, amesali, ameswaumu. Mwanaume inabidi kumfuatilia mke wako harakati anazozifanya, wana vituko hao manyumbani kwao. Anaendelea Sheikh Fauzan anasema waqad qala nabii sallallahu alayhi wasallam istawsu bin nisa'i khaira, je, yani manake wahusieni wanawake khairi. Kwa usia, utamuhusia mtu mwenye kumchunguza, amchunguze ili umuhusie khairi, umuhusie kinyume na jinsi anavyofanya.